A'udhu billahi bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma fuk sudda faqrana bighnak. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri al-muslimin. Allahumma aqdi 'anna ad-dayna wa aghnina min al-faqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ashrah bil-Qur'ani sadri wastamil bil-Qur'ani badani wa atliq bil-Qur'ani lisani wa nawwir bil-Qur'ani basari wa inni alayhi ma abqaitani fa innahu la hawla wa la quwwata illa bik. Amma ba'd, ahibati fillah, sada ulama, tunamshukuru Mola, tunamuomba atujalie katika waja wake wenye kufanya amali wakazikubali, amali ambazo zitakuwa khalisan liwajhi, ziko kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuni mushriqatan nafsi yuhyik alkaun, kuwa mwanamke ambaye mushriqa an-nafs, wewe ndo mwenye kuhuisha ulimwengu. Atahsabu anna albu'usa lilmar'i daimun walau dama shay'un uddahu an-nasu fil ajab. Unzuri lilhaya nadhara almuhib walmutafaal. Dada yangu, usiangalie maisha kama ni adui yako. Ulimwengu usiangalie kama ulimwengu ni adui yako. Angalia kwa jicho kuwa ulimwengu unaupenda, ili ufaulu pia, ili maisha yako yaende vizuri, ipende pia pale ambapo unapoishi. Falhayatu hadiya min Allahi lilinsan, kwa sababu maisha ni zawadi kutoka kwa Allah kwa wanadamu, katupa tu zawadi. Faqbali hadiya alwahidu alahad, basi kubali zawadi ya Allah subhana aliye mmoja peke yake. Wakhudhiha bifarhin wa surur, maisha haya yani chukua zawadi kwa furaha na raha, kwa sababu wengi walitamani wakutoe chochote waishi, lakini hawapo. Wewe Mola akakupa muda, unauchezea maisha, unaona hayana maana. Iqbali sabah bishraqi wa basma raia, asubuhi unapoingiliwa furahi tena kwa raha. Iqbali laila, ukubali usiku unapoingia, biwaqarihi wa samta, kwa utaratibu. Iqbali nahari bisanaihi wa dhiyaihi, mchana pia ufanyie vizuri kutokamana na mwanga wake. Kwa hiyo pale unapokunywa maji, ghubba almaa an-namir hamidatan shakira, unapokunywa maji sema alhamdulillah. Pale istashqiya alhawa farhatan masrura, unapopumua hewa sema alhamdulillah. Shumi zahara musabbaha, yale maua unapochuma waridi asumini, basi mtaje Allah. Tafakkari fil kauni mu'tabira, angalia katika ulimwengu huu dada yangu, mama yangu, sio kwa jicho la kawaida, sio jicho la nyama, kwa kuzingatia ardhi Allah alivyoumba, maua, fi tal'atul wurd, fi habbatin nasim. Ukiangalia hararatu shams, jinsi jua inavyotoa joto lake, fi dhiya alqamar, katika mwanga unavyotoa kwenye mwezi. Hawil hadhihi alataati wan ni'am ila rasid min alauni ala ta'ati llah. Sasa hivi vitu vyote vichukue vikusaidie katika kumtii Allah. Washukuru lahu ala ni'am, na kumshukuru Mwenyezi Mungu katika neema hii. Idha kunti fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim bishukrin ilah fa innal ilahu sari'un niqam. Idha kunta fi ni'matin, unapokuwa katika fi ni'matin far'aha, katika neema, basi ichunge neema hiyo. Fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am, hakika kumasi Mwenyezi Mungu neema inaondoka. Wadawim bishukrin ilah, dumu kumshukuru Allah. Fa innal ilahu sari'un niqam, mara moja anaweza kukubadilisha hali. Je, sisi dada zangu tutushashukuru kwa neema hizi? Mama zangu, ndugu zangu Waislamu, vijana, washukuru lahu ala ni'ma, kumshukuru Allah juu ya neema yake. Walhamdulillahi lahu ala tafadduli wa imtinani, kusema alhamdulillah. Iyaki an yuhasiruki kabusi lhumum wa jahfulu lghumum an ru'yata hadha an-na'im, usije ukaghafilika neema hizi kwa huzione. Ndo anasema mtu yoyote mwenye neema na asijui kama ana neema, ataondokewa na neema hiyo, asijui kama kaondokewa na neema. Fatakuni jahidatan jamida, unakuwa ni mwenye kuipinga neema ya Mola.
Bal i'lami anna al-khaliqu ar-razzaq, fahamu kuwa yule muumbaji ndo mwenye kuruzuku. Jalla fi ula, ma khalaqa hadhihi an-na'am, hajaumba neema hizi illa liyustaanu biha ala taati, isipokuwa zitusaidie sisi kutumia katika kumtii yeye. Wa huwa alqail, na ndo alosema ya ayuha rusulu kulu min tayyibati wa'malu saliha, enyi mitumi kuleni vizuri na tendeni mema. Afdalul karam wa anqahu yakunu min ulaika alladhina la yamlikuna shay'an walakinnahum ya'rifuna qimata alkalima walibtisama wa kam unasi yu'tuna wa ka'annahum yasfa'un. Anti alladhi tulawwinu hayataka binadhrik, wewe ndo maisha yako ndo unaoyatia rangi, wewe ndo maisha yako ambayo unayapamba, hakuna mwingine atakayetokea atakayepamba maisha yako. Fahayatuka min suni afkarik, uzuri wa maisha yako kutokamana na vile ambavyo wewe unavyofikiri. Fala tadha nadharatan sauda ala ainaik, usiweke miwani nyeusi katika macho yako. Fakir fi alladhina tuhibbuhum, fikiria wale ambao unawapenda. Wala tu'ti man takrahum lahdhatan wahida min hayatik, wala wanaokukera na kufanyia maudhi usiwape time kwenye maisha yako. Fa innahum la ya'lamuna ank wa an hammik, kwa sababu hawajui wewe unapitia changamoto gani. As-saadatu laysat fil hasabi wala nasab, dada yangu, furaha sio katika cheo, uwe na heshima ya pengine katika jambo fulani au kazi, wala nasabi, wala kuzaliwa katika nasabu fulani, kabila fulani, nchi fulani, rangi gani, hiyo sio furaha. Wala dhahab, furaha sio kwa ukimiliki dhahabu. Wa innama fi din wal ilmi wal adabi wa bulughi al-irb, hakika furaha ni katika dini, katika ilmu, katika adabu na kufikia unayoyataka, hiyo ndio furaha. As'ad ibadillah inda Allah, hakika as'adu, mtu mwenye furaha zaidi katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, abdhaluhum lilma'ruf yadan, yule ambaye ni mtoaji wenye kufanyia watu kheri. Wa aktharuhum ala alikhwani fadlan, huyo ndo mtu mwenye furaha. Yule mmoja alikuja kwa Sheikh Muhammad Al-Mutawali Ash-Sha'rawi rahmatullahi alayhi, ameshafariki ulama wetu katika min ahli albayt. Huyu aliulizwa masuala mawili. Je, mimi ni mwema? Aliulizwa dada mmoja kumuuliza Sheikh, je Sheikh, mimi ni mwema? Akamwambia isome kauli ya Allah, ukiwa utafanya vitendo hivi na hivi utakuwa ni mwema. Akauliza vitendo gani? Akasema ikiwa unamwombea dua babako baada ya kufa kwake, au mamako, au wote wako hai, ukaombea dua, basi wewe ni mwema. Alwaladu salih yad'u la, mwenye kuwaombea wazazi wake dua, huyo ndio mwema, ndio waladun salih. Lakini ikiwa huombei dua, wakumbuki, basi anta shaqiyu, sina haja kukujibu, wewe ni muovu. Akamjibu swala la kwanza. Swali la pili aloulizwa, akaulizwa shekhe, vipi mimi ni mtu wa kheri? Akasema ikiwa unapokea kupewa kwako unafurahi, basi jua wewe ni muovu. Yaani mtu akikupa 100,000 unafurahi, jua wewe ni muovu, kuliko kutoa kukakufurahisha. Yaani ikawa kupokea unaona raha zaidi kuliko kutoa, jua wewe ni muovu. Lakini ikiwa kutoa kwako ni raha zaidi kuliko kupokea, jua wewe ni ahlul khair, khairukum, wewe ndio mbora wao. Kama kutoa unaona bora kuliko kupokea, kwa ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema yadul ulya khairun min yadi sufla, mkono wa kutoa ni bora kuliko mkono wa nini? Wa kupokea. Kwa hiyo idha lam tas'ad bisa'atika rahina, kwa hiyo jitahidi sana, akthiruhum ala alikhwani fadlan wa ahsanuhum ala dhalika shukran, yule ambaye anawafanyia watu khairi. Idha lam tas'ad bisa'atika rahina, ikiwa saa yako hii uliokuwa nayo huwa haikufurahishi, fala tantadhiru sa'adatan sawfa tatul alayka min al-ufuq, basi usikae kama huu muda uliokuwa tuko na wewe huna furaha, Usisubiri furaha, hakuna tena itakuja. Au tanzilu alaika minas samaa, au unafikiri furaha itashuka kutoka mbinguni? Fakir fi najahatik wa thimari amalik, fikiria mara ngapi Allah amekupa fursa ukafaulu katika mambo tofauti. Wa thimari amalik, matunda vitendo vyako. Wama qaddamtahu min khairin wa afrah bi, furahi kwa yale ambayo uliyotanguliza ya khairi. Wahmadillah alayhi fa innahu hadha mimma yashrahu sadr, hakika haya yana katika yale ambayo yanalainisha kifua. Sasa usikae sana ukafikiria itakuwaje hivi na hivi, hapana. Njia ndio hizo tulizokuwa tumepeana. Allah subhanahu wa ta'ala ndio anaotoa mwongozo. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio msaidizi. Allah subhanahu wa ta'ala anajua unapitia kipindi gani. Allah jalla jalalu anakuhurumia kuliko mama anavyomuhurumikia kichanga chake, min tifli radhia, kuliko mtoto anayesonda kwa mama yake anaonyonya. Allah anakuhurumia zaidi. Basi vile vile alladhi kafaka hamma amsin, yule ambaye alokutosha huzni za jana, yakfiki hamma liyauma wa hamma ghadin, na kesho inshallah atakutosheleza na kesho kutwa. Fatawakkal alayhi, wewe kikubwa mtegemee tu yeye. Toa yakini ya kupenda vitu na watu na kutegemea watu na vitu, mtegemeeni Allah subhanahu wa tawakkal. Fatawakkal alayhi, mtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha kana ma'aka faman takhaf, fa idha kana ma'aka faman alayk, ukiwa uko pamoja na Allah nani atakuwa juu yako? Wa idha kana alayka faman ma'ak, na ukiwa mbali na Allah nani atakuwa pamoja nawe? Idha wajadta Allah wajadta kulla shay lam tafqid shay'an, ukimpata Allah umepata kila kitu, hujakosa kitu. Lakini Allah akiwa adui yako, faqata kulla shay lan tajid shay'an, umekosa kila kitu na hujapata chochote. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo kila kitu, yeye ndo anajua. Fa idha kana maka faman takhaf, ukiwa pamoja na Allah unamuogopa nani? Wa idha kana alayka faman tarju, ikiwa uko kinyume na Allah, against, unamtarajia nani kwenye maisha yako? Bainak wa baina al-athriya yawmun wahid, dada yangu, mama yangu, baina yako wewe na watu waliokuwa richest, wana uwezo mkubwa ni siku moja. Ama amsi fala yajiduna ladhata, ama jana ladha walokula hawana tena, walostarehe hawana tena. Wa ghadun falaysa li wa lahum, kama kesho wao si yao, wala lahum, wala wao si yao. Unawasiwasia nini? Wa innama lahum yawmun wahid, hakika wao ni siku moja. Fama aqallahu min zaman. Sijui tumefahamiana. Kwa hiyo mwanadamu anatakikana yafahamu na awe na furaha. Sasa kuanzia leo wewe kuwa na furaha kwa ikhtiyari ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yako, kwa sababu asurur yunshatu nafsa. Kwa nini nakwambia wewe na furaha? Furaha inasababisha moyo unachangamka, wa yafrahu alqalba, na nafsi inafurahi, wa yuwazanu baina al-a'dha, viungo vinakaa vizuri, wa yajlibu alquwa, furaha inaleta nguvu, wa yu'ti alhayata qimata al-umra faida, ile kima cha kuwa umri mkubwa basi inasababisha hii alghina wal amnu was-siha, utajiri, amani, afya, wadainu na madeni, warakaizu saada, fala huna limaadim wala khaifan wala maridh wala kafiran bal hum fi shiqa, wote wako katika matatizo, watu ambao walikuwa hawajaridhika, hawajavipata hivi vitu. Kwa hiyo man arafa al-i'tidala arafa as-saada, anaojujua kujiweka kati na kati anajua furaha. Wa man salaka tawassuta adraka al-fawza, mwenye kupita tawassut atafaulu. Wa man ittabaa yasar nala al-falah, wa man tabaa al-yusra nala al-falah, na mwenye kufuata wepesi hupata kufaulu. La ilaha illa Allah, laysa fi kulli sa'atin zamani illa kalimatun wahida al-an, walaysa fi qamusi saadatu illa kalimatan wahidatu ar-ridha. Tunamuomba Allah atujalie turidhike. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nafsi zetu ziwe radhiya mardhiya. Tunamuomba jalla jalalu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin.
Walhamdulillahi rabbil alamin.